Unakuta familia zinaharibikiwa, nyumba zinaharibikiwa, watoto wanaharibikiwa kwa sababu kuna protoko ya ndoa hajaifata. Na wamama wengi safari hii, wengi wengi, yaani akikutana na changamoto kwenye ndoa anaondoka, anamwacha mwanamume.
Mm. Hataki challenge.
Lakini neno la Mungu limesemaje? Si mtaambatana?
Ndio.
Na katika kuambatana kuna changamoto zitatokea, tukatai, lakini katika hizo changamoto zinazotokea we unakiri nini? Wewe unamtamkia nini mumeo? Nakumbuka kuna mwanamama mmoja
Mm.
nilikuwa naye nikamsaidia, na mumewe akaokoka, akalipata lile neno.
Ndio.
Alipookoka yule baba akaanza kubadilika kabisa.
Mhm.
Ikatokea akaanguka kidogo, akarudi tena kunywa pombe.
Mm.
Mm.
Sasa ndio hapo wakina mama tunapokosea. Kumbuka yule ni mtoto bado katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kashawishiwa na kundi kwamba njoo, na maisha ya wokovu ni mchakato.
Kato.
Mm. Mm.
Siku hadi siku Mungu anatupluni tabia zetu, tunakuwa tunafanana na yeye zaidi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo yule baba aliporudi kunywa pombe, mke akakasirika. Akasema kwa nini anakunywa pombe? Mchungaji huyu bora hata hiyo kazi yenyewe afukuzwe. Nikamwambia hapana, tufanyagi hivyo kwa Mungu.
Ndio.
Mm.
Usitamke maneno magumu hayo, kwa sababu chochote unachotamka mtu kinakuwa ni cha kwako. Kwa hiyo ile ni yeye na mumewe. Sasa namna gani unavyoishi ndani, maana kuna namna ya kutii neno la Mungu.
Mm.
Neno la Mungu linapoletwa kwako linaweza likaletwa kupitia watumishi wa Mungu kama hivi ninavyosema na wewe mtazamaji.
Ndio.
Mm.
Unapolitii lile neno linakusaidia wewe kufika pale Mungu alipokukusudia. Kwa hiyo yule mama baada ya kumshawishi yeye akaendelea kukiri kwamba mume wangu afukuzwe kazi. Na ndivyo ilivyotokea, mume akafukuzwa kazi.
Mm. Mama akaenda kazini sasa. Mume kafukuzwa kazi.
Sasa wamebaki nyumbani wote wanaangaliana. Wanaangaliana kwa sababu wewe utamtakia mumeo mabaya. Mwisho wa siku wewe ndio utakayeteseka. Wewe ndio utateseka na maisha yako, utateseka tu mtumishi. Yaani hata unanitazama utateseka, nakwambia.
Mm.
Utajuta kwa nini nimefanya hiki kitu. Ndio maana neno la Mungu siku zote linatuambia tuishi katika upendo, tuishi katika kuchukuliana, Na tunapoishi katika namna hiyo, na uwe na matamshi ya kutamka mazuri, ndio unaweza kukuta katika ndoa kuna
Mm. Mm.
Mm.
changamoto la uchumi.
Ndio.
Mm.
Siku zote hawezi mkawa vile vile, kuna vichangamoto vya uchumi.
Hatuwezi kuwa sawa. Mm.
Kuna watu
Lakini kwenye changamoto ya uchumi, mama unatamka nini wewe kama msaidizi wa mumeo? Unatamka nini pale mama? Unatamka inawezekana au unatamka haiwezekani?
wanaona haiwezekani.
Au wewe mama ndio chanzo cha kukata tamaa? Na hicho utakachokitamka ndicho moyoni mwako kilicho.
Wengine utasikia huyu kuna mwanamke.